Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu mapishi George's Kitchen, na leo nimewaletea namna kupika ndizi za nyama ya mbuzi. Rahisi sana. Ukipenda video hii usiache ku like, ku comment na share kwa marafiki na pia waweze kufaidika. Please guys to comment chochote unachokiona ama unachokifikiria, share kwa marafiki na ulike ukipenda video hii. Kwa kwanza utakuwa na kitunguu maji, karoti, njegere, hoho, nyanya. Weka mafuta yako apate moto vizuri na utaweka kitunguu maji kiasi na kukoroga vizuri kama hivyo ili vyote viweze kujipika vizuri. Baada ya kuwa brown, yani inakuwa brown kiasi kama hivyo, vichache vinakuwa brown, utaweka nyama. Nimetumia nyama nusu na robo. Nimechemsha vizuri nyama ya mbuzi, chemsha vizuri. Baada ya hapo utaikaanga kwa muda kidogo na kuweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi nusu kijiko cha chakula pamoja na giligilani kiasi, curry powder kijiko kimoja cha chakula. Alafu utachanganya vizuri na kuacha nyama yako ijikaange kwa muda. Baada ya kujikaanga kama hivyo, utaweka njegere kiasi. Njegere zetu hatujazichemsha, ni mbichi bado, kwa utaziweka. Alafu utachanganya vizuri. Baada ya kujikaanga kwa muda, utaweka karoti, na karoti nimezipara kama hivyo, afu nikazikata kiasi. Alafu nitaweka na hoho, nimekata ndefu ndefu kama hivyo. Alafu utakoroga vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri na kuacha kwa muda, utaweka nyanya, na vipimo vyote nitaweka kwenye description box, na utachanganya vizuri na kufunika ijipike nyanya yako mpaka ilainike vizuri. Na kama umependa video hii, please guys, nakuomba usiache kulike na kucomment pale chini. Comment zenu zote nitazifanyia kazi, nitawajibu kwa wakati. Na kama ni mgeni, nakuomba usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea pembeni ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Utaweka ndizi, na nimetumia ndizi Uganda. Baada ya kuweka, utaweka na supu, utaweka kiasi chako. Kama supu huna, unaweza ukaweka maji na kupika kama hivyo unavyoona. Utageuza kwa kupitia hivyo, usikoroge, zitavunjika ndizi zako na ziko tayari kwa kulika. Zimeiva vizuri na ni tamu sana. Usisahau kuweka chumvi tu, nimeweka na parachichi pembeni, pilipili na giligilani kwa juu. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii na watakia siku njema. Bye bye.